Purchase your tracks today.
Naam, karibuni sana tena wapenzi wa SAYA TV. Mimi ni ndugu yenu Jafari, nimerudia tena. Nataka ni wa congratulate kwanza watu wenyewe wamegraduate, na nataka niwapatie pole watu wote ambao wameathirika na maandamano ambao yalikuwa sana sana kwa community yetu ya kijamii ya Kiafrika, na wengine wenyewe wanazidi kufanya nguvu ili tuweze kuona justice inaendelea. Hicho ni kitu kizuri kama tunaweza tukaendelea kupiganisha ili tuweze kurudisha heshima kwa Mwafrika. Hicho ni kitu ambacho ningependa kwanza kuheshimia na ku make sure kiko right. So topic ya leo nilikuja hapa kuongea hii video kidogo tu, nilikuja kuongelea topic ya kusema kama vijana sisi hapa Marekani, vijana wa sana sana vijana wa Kiafrika. Unasikia, sitakuwa video haitakuwa ndefu, lakini ningependa kwamba vijana wenyewe tuko tunaishi hapa Marekani tukue tujiulize. Unasikia? Tukue tunajiuliza hivi, kama uko kijana uko na malengo gani ndani ya maisha yako? Miaka 10, miaka 15 yenyewe inakuya, unataka ukue wapi ndani ya maisha yako? Unasikia? Kama mimi hivi ndio maana nimefungua SAYA TV. Unasikia? Ndio maana nafanya juhudi fulani fulani sababu kuweza kuona kama tunapata message. Unasikia? Message moko moko na Swahili sababu tuweze kufanya nini? Kujijenga kama vijana. Unajua vijana njo nani ya community, vijana njo tunaweza tukasema ndo mizizi ya community. Na we kama kijana umepotea, ujue kama we kijana umepotea, zile nguvu zako za we kijana unakuwa unaathiri jamii yote. Vijana ndo watu wenyewe wanaweza wakatumika na nguvu ili community ikaweza kufanya nini, kuweza kujijenga na kuweza kupanda. Specifically nimefanya hii video kuongea na vijana wa Marekani. Unasikia? Kwa jua nini vijana wa Marekani tumekuwa wapuuzi? Unasikia? Kwa jua nini vijana wa Marekani wa Kiafrika, sana sana vijana wa Afrika wa diaspora wenyewe wanatoka Afrika. Kwa jua nini tuko tunakuya hapa tunasahau kwenye tulitoka. Tunasahau responsibility zetu mu community, tunasahau responsibility zetu mu familia zetu, na tunasahau responsibility zetu kwetu sisi kama vijana. Hicho ni kitu ambacho kinakuwa kinaniudhi, lakini nimesema acha leo nikuja hapa kwenye SAYA TV niweze nikiongelee. Huweza mtu mwenyewe yuko anatuona anaweza akapata benefits na anaweza akajifunza kitu fulani. Ningewapatia example tu mu community yetu ya Kiafrika. We angalia, pita fasi fulani fulani wende uone, utaangalia watu wenyewe walikuja miaka 10 ama 15 ambayo ilipita. Tafuta watu wenyewe walishaishi hapa Marekani miaka 10 ama miaka 15, watakwambia. Kama we uko kijana ambao haujafunguka sahi, kama uko kijana mwenyewe hawezi kuwaza kusema kama kuna vitu fulani nataka nifanye, nipate mke mwema, nifanye, nianze biashara, nifanye kitu fulani, yako sio mazuri hapa kwa Marekani ambayo yenyewe tunaishi. Unasikia? Nataka mnisikilize sababu hapa nimewaza sana kusema mimi nikuje hapa niongelee hii deba, ni kitu ambacho nimewaza sana. Ndio maana nimesema acha nikuje tuweze kujifunza. Kuna vijana wa Kisomali, kuna vijana wa Kisudani, kuna vijana wa matribitu fulani, hata wengine wa Kongomani walikuja hapa miaka 10, lakini sababu walikuwa watu wenyewe hawawezi kufunguka kuweza kutengeneza maisha yao, wakafocus tu maisha ya magari ya bei, wakafocus tu maisha ya kuspend, wakafocus vitu wenyewe haviwezi kuwasaidia. Sasa hii miaka 10, baada ya miaka 10, miaka 15 wako wapi? Masomo ya college imewashinda, kila kitu kimewashinda. Unakuja kujikutana amejiingiza mbangi, amejiingiza mudragi, anaishia mbarabara. Na example yenyewe ninayowapatia mnaijua, panda tu pale ku 54 Street pale kwenye watu wanachezaga mpira pale ku Perk, utaona watu wako nje. Na wale watu wenyewe wanakuaga pale nje, mtanisamee kusema hivi, walikuja kama gisi tu sisi mnatuona hapa. Baada ya miaka 10, sababu walikuwa hawana mtu wa kuweza kuwashauri, ama walikuwa hawana institutions nzuri ambazo wanaweza kuzitoa, labda mcommunity wanaweza kusema tufanye kitu fulani kama vijana tujiendeleze. Wako wapi? Ni hiyo na hivyo vitu navikuta ma community sana sana ma community za Kiafrika. Wa Mexico wanajua gisi ya kuchangia na watu wao. Watu fulani wengine wa ma community za kizungu zingine zingine zinajua gisi ya kuchangia ili vijana waweze kujiendeleza. Ni ma community tu za Kiafrika ndio kuko upuuzi wa vile. Unasikia?
We jiulize mwichi kilalo kenye tuko tunapita kama babijana. Kuna kuwaga kilalo kya maisha. Ukifikisha miaka 25 huko kijana, hicho kinakuwa ni kilalo kikubwa ambacho uko unapita mu maisha yako. Kama habata kufunga, kama hautafanya vitu ya maajabu, kama like ni kilalo. So we jiulize mwichi kilalo kyangu, kama mimi kijana kwenye niko napita miaka 10 ama miaka 15 sasa hii, nataka nikue wapi kama kijana? Mimi nakuwaga nashangaa sana na vijana bako wanapita. Unaona kijana mbarabara hawezi kupatia hata plani moja kusema mimi nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi. Nataka niwashaurie vijana tukue watu wenye plan. Unasikia, hii nchi ni Marekani, sio yetu. Piga plani. Usikalie kuvuta bangi, usikalie kukunya pombe. Hivyo vitu havitakusaidia kitu, hata kama wenje uko na gari ya bei mu batu wote. Unasikia? Tuweze kujifunza vijana wa Marekani, tujue kama hapa tumekuja hapa Marekani, tumekuja kutafuta pesa, tumekuja kujiendeleza. Usikalii maisha hapa Marekani, maisha hapa Marekani haiishi. Utakula raha, banamuke, vyote benye unaweza kufanya hapa Marekani habiishi, na kuna watu wengine benye balikia mbele yako, hivyo vitu walivipita hemo. Kwa hiyo nini hawezi kulamuka sahihi? Upige plani ya maisha yako, ujue fasi hivi ndio fasi kwenye niko naenda. Na siko nasema California tu, na babijana ma state yote benye bataona hii video, benye banafuata Saya TV, mu ma state yote babijana benye batatusikia, please, mko wa vijana wenye mko na malengo, mko na vijana wenye uko kijana responsable, njo mtaokoa societe yetu. Usisikie haya kufungua business, usisikie haya kuanza biashara, usisikie haya kumwambia mtu unasema oh, nisaidie, sijui Kiingereza nisome, nataka nifanye kitu fulani ndani maisha yangu. Usisikie haya. Kitu kibaya ni ile kupotea tu, unaishi fwa. Kama ni pombe, kama ni bangi, kama ni nini. Na sikatai kujifurahisha ni mzuri, hakuna mwenye anakuuziaka, lakini piga malengo makubwa ndani ya maisha yako. Hicho ni kitu ambacho kitakusaidia, lakini mcommunity yetu ya Kiafrika tumekosa vitu kama hivyo. Unasikia? Tumekosa vitu kama hivyo. Unasikia? Na watu wenyewe wako wanatusikia, ba pastere wetu, mtanisamee kugusa dini, lakini njo mnafaa kuelekea mahubiri mui direction. Unasikia? Hii njo huku njo kwenye tunafaa tubebe mahubiri. Kwa jua nini vijana wa societe ya leo, sana sana vijana wa Kikongomani Marekani, tumekuwa wapuuzi? Unasikia? Kwa jua nini tumekuwa na makesi? Unakutana kijana unakuwa na makesi karibu 100 kwenu, kwanza uko na makesi, hii nje uko na makesi, unakuwa tu sa nonsense mu societe. Sio kitu kizuri. Tukiweza kujifunza hivi, tutaweza kufanya tuweze kutumikia familia zetu, tuweze kupiga plan, tuwekoe familia yetu na watoto wetu wenyewe tutazaa kesho. Watakuja kuuliza hivi, baba ulikuwa mtu wa namna gani? Unaweza kuzaa hata mtoto wako kesho ukamshauria ukasema, unajua mimi kusema nivuke kile kilalo kia ukijana ndio kisi nimekuwa naishi hivi na hivi na hivi. Na ndio maana unaona baba yetu walituzala bila shida. Lakini sie sasa kwenye tuko tunaenda, tuko tunaelekea mshimo. Sababu na hakuna hivi vitu haviko. Tumeshatoka Afrika, tuko hapa, batu wako busy na maisha, batu wanatafuta kazi, hakuna tena zile opportunity za kusema aseme batuambie ama tufanye kitu fulani. Bababa gisi walikuwa wanakala na bababa, bamama kuikala na basichana yabo kuweza kubaambia unajua maisha ni hivi. Hivyo vitu haviko. Na ndio unaona tuko tu tunaishi fwa, tumesema tumefika Marekani, tumefika, na watakwambia nini? Umeshafika. Sio mzuri. Hii topic sitaki nifanye mrefu, lakini hii topic ningependa niendeleze sana. Na ningependa mwenyewe kuna comment ya kutia hapo chini uweze kuweka comment tujue unasema nini. Kwa jua nini wa vijana wa Kongomani hapa Marekani habako responsible? Kwa jua nini wa vijana wa mingi hawapendi kusoma? Kwa jua nini wa vijana wa mingi wanaharibika kufanya mambo ya upuuzi? Kwa jua nini tumekosa uresponsable? Hivi utafata kweli migulu ya baba yako we? Baba yako alibazala mwe mko batoto 8, batoto 10, utafata mwile migulu? We msichana utafata migulu ya mama yako? Hizi mabitu sitaki tu kusema vitu vya mingi, lakini kuna basichana wengine unaona banaibo wako na makesi. Iko na watoto karibu 8 benye ana, mtanielewa kenye nasema hapo. So hivi vitu tunafaa tuviache, tunafaa tujenge uresponsable ndani ya jamii yetu. Na sisemi aseme mimi ndo mwema, a ni kitu kusema kama ni message tu moko moko na Swahili ambayo tunaweza kuchangia, tuweze kukua na mindset ya kuweza kuelewa. Ukikuwa na mindset leo ukashimama ukasema mimi nitaweza kujiuliza, mimi nitaanza kujiuliza maswali leo saa hii kama kijana, utaona maisha yako yanakuwa mzuri, utaona unakuwa na amani na kila mtu. Lakini kama upendi kufunguka, kujua kama hii Marekani sio kwetu, kujua kama hapa Marekani tumekuja kutafuta hela, tumekuja kusoma ma opportunity, tuweze kujiendeleza sisi na familia. Unakuwa Black America, unakuwa unasema mawata faka ndio inakuwa inakutoka mkinyo huko, mtoto wa Mwafrika unavala mapocket, haueleweki, haujulikani, masomo hauna.
Yako sio mazuri hapa Marekani. Na muangalie example ya wa vijana wa Sudani ba mingi sana benye mnajua benye balikuya hapa miaka 10 iliyopita, lakini baishaanza kuvuta bangi sababu balikuwa habana mtu mwenye anaweza kuambia maneno kama haya waweze kusikia, waweze kujiangalia. Natumainia Mungu atawasaidia kwa haya maneno yenyewe nimesema na mtaweza kujifunza. Na kama kuna mambo ambayo nimekosea mtanisamehe. Kama kuna mtu alifikiria kama nimemfanyia hii video yeye, samahani. Hii video tunaifanya sababu ya kujifunza. Unasikia, hatufanya, hakuna mwema hapa. Na mimi mwenyewe niko nasema haya maneno yanaweza kunisaidia mimi kama mimi hata mwenyewe nayasema. Tuko hapa sababu ya kuelimisha jamii, hatumlengi mtu ama hivi hatujafanyia mtu. Tuko hapa sababu ya kuweza kufunguka kama vijana wa Kiafrika, tuweze kujiendeleza, tuendeleze familia zetu, tuweze kuendeleza na watu wengine wenyewe wanatufata, tuweze hata kuwa neema kwa watoto wetu ambao wenyewe tutazaa huko mbele. Lakini ukikuwa mtu wa makesi, we ndo haushikiki, we ndo bangi, we ndo zenye unatumikia hawajui kwenye zinaendaga, sio kitu kizuri ndani ya jamii ya Kiafrika. Hata uende wapi, hata uende, hata useme mimi naenda mseti ingine, kama tuko na tabia ambayo sio nzuri, itakuwa vigumu sana we kuweza kujiendelea. Kwanza ukifikisha tu miaka 25 huko kijana, sahi akili yako yote inakuwa kuwaza nitaelekea wapi, niko aje, nitaishi aje na mke wangu na watoto wangu. Hiyo ndo akili ambayo unafaa kuwa unaweza kuwaza kama kijana. Nitajiendeleza aje, credit, nikuwe na credit gani, nitauza nyumba siku gani? Unasikia mawazo kama hiyo. Lakini vijana wengi hawako banawaza hiyo, bako banawaza tu maneno namna nyingine. Nafikiria, oh, mimi nikingali kijana, oh, acha nikule raha. Utakula raha mpaka utakuja kufikisha miaka 40, hauna tena nguvu, au kwanza hauna kazi nzuri, uko unatumika mkampuni, unasikia uko na nyangula maboksi na pesa zenyewe uko napata kwa jasho, uko na nyangula maboksi, uko na kuya unaziuza maguchi pale ya kuziweka ziweze hata kukusaidia wewe, vitu vyenyewe vitakupatia nyumba kesho. Uko natumika mu Amazon factory, unarudia kunyumba mgongo unachoka, afu pesa zenyewe uko unapata uko unaziharibisha mambo yenye haina maana. Vijana wa Kiafrika tunafaa tusimame, tukuwe wa responsable, tuweze kujijenga. Miaka 10 itakia kupita hapa, wanauliza oh, ule jamaa, oh, asha kwa mvuta bangi, oh, sijui mtu fulani aisha kuwa hivi. Sio vizuri, tunafaa tufunguke, tukuwe na akili. Mungu awabariki na muwe watu wenye heshima. Mungu awabariki. Na ningewaachia tu kusema kama muwe watu wenye heshima. Polisi na yeye akikusimamisha usifikirie oh na mimi bataniua. Polisi akikusimamisha simama, bakikulomba driver license pana, uweze kunyenyekea, ujue kama wewe uko Mwafrika, wewe hauna tabia za maajabu ajabu zinaweza kukufanya wewe uka get into trouble. Hata kama sometimes tunaweza kusema wazungu wengine wa polisi wanakuwa wanasingizia ama anaweza akakuwa mkali, lakini wewe nyenyekea. Akikulomba wenyewe anakulomba, kama una assurance atakupatia ticket yawe. Polisi akuji hapa sababu ya kuua mtu. Unasikia, ukijifanya ngangari na yeye sasa ndio anakuwa anasema oh, huyu mtu ni ngangari, anasikia oga, labda uko na bunduki, labda kuna kitu ambacho unaficha. Unasikia, ni kuwafunza tu etiquette za kuweza kunini, kuweza kujiendeleza. Sababu kama unapigana ukishakuwa tuna record mbaya, oh sijui ulikimbia polisi, ulipigana polisi, njoo kwenye vinaanziaka hapo. So wa vijana tunafaa tujiendeleze, tunafaa tuweze kujiendeleza, na hiyo Mungu atatusaidia kuweza kuendeleza jamii yetu hapa Marekani. Mungu awabariki na mzidi kuipenda Saya TV, na tutawaletea mambo mengine mazuri moto moto. Asanteni sana na muweze kuwa na siku njema.
Purchase your tracks today.
Asante.
Purchase your tracks today.
Purchase your tracks today.
Rockstar Music.
Purchase your tracks today.